Rotary katika juhudi zinazolenga kunadhifisha kutokana na athari za uchafuzi wa mazingira. Wanachama wa Rotary hiyo walisema kuwa uhifadhi wa mazingira zaidi kupitia upanzi wa miti unapaswa kufanya ili kuzuia uchafuzi uliokithiri. Archie Manutona na mengi katika mseto wa taarifa.
Mto uliokuwa mwanga wa matumaini uliozima kiu ya wakazi umepunguzwa kuwa maji taka na wenye harufu. Wanachama wa klabu ya Rotary ya Kitengela wanasema watakuza uhamasishaji shuleni juu ya utunzaji wa miti na kuhimiza utamaduni wa kupanda miti kukabili mabadiliko ya tabia nchi.
Uhakika kwamba kazi yenye tumekuwa tukifanya ya kusafisha mazingira itafanikiwa vizuri, maana tuko sasa na uwezo wa kuenda maofisi zenye zitatusaidia kufanya hiyo kazi, na mimi mwenyewe nikiwa kama mshirikishi kwa mambo ya mazingira nitafanya bidii kwa kuhakikisha kwamba mto Athi umesafika na umerudiwa na ile hadhi yake ya zamani.
Kwingineko, viongozi kutoka kanisa mbili huko Kisii wameshikilia msimamo kuwa wataunga mkono sheria ambayo inaruhusu uhuru wa kuabudu, huku wakijibu kikosi kinachoendeleza shughuli za ukusanyaji wa maoni kutoka kwa umma kuhusu udhibiti wa mashirika ya kidini. Walisema ni vigumu kudhibiti kanisa. Pia walitaja ukosefu wa heshima kwa utawala wa sheria kuwa tatizo kubwa nchini Kenya na sio udhibiti wa dini wenye changamoto.
At the position because it is difficult to regulate the church. We only support the law which will deter those who are lost from the sound doctrine, but a law which will create freedom of worship, which is guaranteed in the Constitution.
My worry ni kwamba recommendations task force itatengeneza watatoa kutoka kwa maoni ya nani? Kwa sababu huwezi kwenda kwa biashara ya mtu utoe maoni ya biashara ya mtu bila kuuliza mwenye hiyo biashara.
Mpango wa ushirikiano wa huduma wa kibinafsi wa daktari wa mifugo umeanzishwa katika kaunti ya Isiolo. Hii ni katika jitihada ya kufikia mifugo katika maeneo yote ya kaunti hiyo na kutoa huduma muhimu kama vile chanjo na udhibiti wa magonjwa kwa ujumla ili kuongeza uzalishaji.
We have been doing disease surveillance. They have also supported us in capacity building and also in vaccinations. And now to the farmers, they have also been involved in restocking, destocking, and many other things as a project. We thank them very much for that. And let me assure you, as a project, that we shall continue working with you.
Nitafurahiwa kusaidiwa na huyu veterinary practitioner ambaye tukimhitaji anaweza fika kwetu, kwa vile veterinary department ilikuwa kuna staff, uhaba wa staff. Kwa hivyo kama practitioner kama hivi inaingia, itakuwa itasaidia sisi sana.
Archie Matumona, Look Up TV.